Na haendagi akiwa moja, wanaenda wakiwa wengi, wanaanza kuuma na huku nyuma. Wanakula when the animal agali hai. Kwa sababu gani? Wanataka asikie ushungu kabisa. Bwana asifiwe. Na ndiposa saa zingine wa Kristo unasikia ushungu, na ushungu umekuwa mwingi na roho imekataa kupona, kwa sababu mbwa mwitu wale wametusigira, kazi yao hawaui, wanakula mtu akiwa hai. Bwana asifiwe. Watu wanaona tu wewe unaenda unaenda, lakini ni jeraha mingi unaponyesha ile umeumwa na nani? Na mbwa mwitu. Lakini Bwana Yesu akasema hivyo kwa sababu mimi Mungu aliniambia ni kwa sababu he is the good shepherd. Bwana asifiwe. He is the good shepherd. Ule tu anaweza tusuiria au mbwa mwitu kutumaliza is the good shepherd. Kama hujakonektiwa na the good shepherd, ukiradalada na hapo utoke kwa mlinzi mwema, na kwa bia utakipata. Bwana asifiwe. And that is why you are finding so many casualties in the church. Kwa sababu ukitoka, utoke mahali mlinzi mwema, the good shepherd ako, utaumwa. Bwana asifiwe. May God really help us. Tunaona mfalme Daudi amepatikana na umbwa mwitu. Na huyu umbwa mwitu hajatoka na huko mbali sana. Alitokezea wapi? Kwa nyumba yake, kwa watoto wake. Na mtoto mmoja anaitwa Absalomu akaona Daudi hafai. Hata pengine unajua alikuwa tu anasikia stories ati Daudi vile alimwagiliwa mafuta na Samuel. Absalomu alikuwa anasikia nini? Stories. Hakuweko. Si Daudi akimwagiliwa mafuta alikuwa katoto kadogo. Kuna wengine hata ukijaribu kusema wewe ni nani, hawajui ni stories wanafanya nini? Wanasikia. Na hapa Absalomu alikuwa anasikia tu stories za baba yake. Na kwa hivyo hakuwa anaona bora yeye asiwe mfalme. Hii mafuta mna shida mkisema alimwagiwa, kwani ilikuwa ya aina gani? Hata mimi naweza kuwa nini? Kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Na Daudi akakata tamaa. Kwa sababu gani? Alikuwa amesongwa na maneno imetokana na ile betrayal ilitoka kwa mmoja wa watoto wake. Ile conspiracy ilikuwa ndani ya nyumba yake. Ile rejection ilikuwa ndani ya nyumba yake. Na kweli akasikia ushungu sana. Na sisi mara mingi tuko na shida mingi zinatufanya tusikie kweli tumesongwa, kwa sababu hata katika nyumba zetu kuna mashida zinatokana tu na watoto wetu. Tuko na shida ya kifedha, hakuna kazi, na hata wengine kazi zao zimeharibika, na hata wengine fedha sinawaona ni kama sinawaona sinatoroka. Bwana asifiwe. Wengine wamefiwa na wenye wanapenda. Shida ni mingi sana. Na Daudi alipokuwa katika hii hali, tunaona aliposikia Absalomu amejifanya kuwa mfalme kule Hebroni, Daudi alisema tuharakishe na tutoke, asitupate asikatuumize. Bwana asifiwe. Si ndio tumesomewa? Na asanti sana kwa wasomaji, wamesoma vizuri sana. Lakini katika hii harakati ya kutoka, tumesikia kuna watu waliashwa. Mwathani agocwo. Ĩndĩ twaigua ta kũrĩ andũ matigarire. Twerwo nĩ metagwo atĩa? The concubines. Bwana asifiwe. Unajua najiulizanga, kwani wao hawakuwa na uhai wa kupoteza? Daudi amesema wote twende, lakini concubines wafanye nini? Wabaki. Na ni concubines wa nani? Concubines wa nani? Wa Daudi, si ni kweli? Ameambia watu wengine wote twende, lakini hao wabaki. Sijui wewe ni nani.
katika hii ufalme wa Mungu? Katika njia ya Ukristo, katika imani yako, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Are you a wife? Are you a concubine? Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona Daudi na wake zake na watoto wake na wale walikuwa askari wanamfuata, anasema tufanye nini? Tutoke. Lakini concubines wafanye nini? God help us that we are not concubines katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Because wakati wa shida hatuna mahali ya kufanya nini? Ya kukimbilia. Mwathani agocwo. Hatuna mahali ya kukimbilia. Ole wetu kama we are spiritual concubines. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Na wakati walikuwa wakienda, tunaona kuna mambo ilikuwa kwa sababu ya hii shida Daudi alikuwa nayo. Tunaona alikuwa hata wale walikuwa na wao walikuwa na uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani tunajua walikuwa na uchungu? Tunaambiwa walienda wakifanya nini? Wakilia. Na wanalia kwa sauti. Mtu analia kwa wakati ana celebrate. Hĩndĩ ya celebration nĩkĩ tugaga? Nĩ ngemi, ti gwĩka atĩa? Ti kũrĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũrona haha nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makorete Daudi, ona arĩ mũthamaki, ora na andũ ake, ona atigire concubines no gũkorwo acitigaga arona nĩ cikũmũnogia. Ithe tiguo? No ona atigĩte nĩ athirirwo nĩ thĩna. Athiĩ agĩkaga atĩa? Akĩrĩraga. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra hata Daudi mwenyewe alikuwa, sio tu watu walikuwa analia peke yao, hata Daudi alikuwa analia tena kwa sauti. Wakati amesongwa na shida, hata viatu hakuvaa. Si ndio tumesoma? Alikuwa anatembea barefoot. Si ni kweli? Akienda akilia kwa sababu mambo ilikuwa imemsonga. Nataka kusema hivi, mambo haijaanza kuwa magumu saa hizi. Mwathani agocwo. Tusikajidanganye ati Kenya mambo ni magumu kwa sababu Rais William Samoei ndiye yako kitini. Bwana asifiwe. Mambo imekuwa magumu kutoka hata wakati wa nani? Wa Daudi. Bwana asifiwe. Hata wakati wa wale walemavu mambo ilikuwa nini? Magumu. Bwana asifiwe. Na wakati mambo imekuwa magumu tutafanya nini? Kwa sababu nimewaambia vizuri, nikiwaambia mambo haitakuwa magumu nitakuwa nimewadanganya, kwa sababu the wolves are going nowhere. Bwana asifiwe. Imagine wewe utaenda uwaashe mpaka Yesu arudi, si ni kweli? Yes, bweha hakuna mahali wanaenda. Na lazima mtu ukikaa vibaya wanafanya nini? Wanakuuma, hawakuui. Ndio unaona kanisa watu bado wanaendelea kufanya nini? Kujaa. Bado wanakuja kanisani, lakini wamejaa nini? Vidonda ya kukuliwa na nani? Na bweha. Bwana asifiwe. Ndio unaona hata nini? Christianity imekosa raha. Imekosa radha, sio raha, imekosa radha. Ndiposa hata unaona the Gen Zs wanasema huko kanisani mkafanya sijui mumekua, sijui mumekua. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuwaambia Gen Zs, mkitaka kucheza na kitu, mkisicheze na madhabahu. Muende mkacheze na William na huko, muende mkamwambie vile mnataka, lakini madhabahu msikaribie. Kwa sababu hii madhabahu inakuchomanga na moto. Na haishomi tu wewe, itakufuata mpaka uzao wako, mara mpaka wa the fourth generation. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wanatuona sisi ni waoga, lakini kari guoya kainũkĩire kĩ? Nĩkĩo tũrĩ muoyo. Bwana asifiwe. So ni vizuri kujua ile utashika na ile utafanya nini? Hutaguza. Na Daudi akiendelea na hata ako na the wounded spirit, tunasoma kuna mtu alipatana na yeye akienda hivi, akaona kuna mtu mmoja katikati ya wale alikuwa na wao, na huyo mtu alikuwa anaitwa Itai. Akamuuliza, wewe unaenda wapi? Bwana asifiwe. Wewe unaenda wapi? Because Itai, Biblia inatuambia Itai was a foreigner. Itai was a refugee. Na Daudi akaona sasa huyu kubebana na atakuwa anataka nimwangalie, anakuja hapa kujifanya yeye ni refugee, ahurumiwe. Anahurumiwa na nani? Na hata Daudi mwenyewe anatafuta nini? Anatafuta huruma. Akamwambia wewe rudi. Lakini Itai akasema hapana, sitarudi, tutaenda na wewe. Bwana asifiwe. Wakati mambo imeshikamana sana, Mungu anakupatia hata wale hawakujui vizuri na wanakuwa msaada wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima hata kama mambo iko aje, lazima tukae ndani ya Mungu. Wakati Daudi alikuwa anaenda na watu wake, tunaona kulikuwa wale walikuwa wanashika sanduku la agano. Bwana asifiwe. The covenant box. Tunaona kulikuwa na Zadok, priest alikuwa anaitwa Zadok, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Abiathar. Na ndipo walikuwa wanabeba lile sanduku la Mungu. Na Daudi hata kama aliasha ina hali, hata kama analia, hakusahau sanduku la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua nini? Hapo ndio usaidizi wake utafanya nini? Utatokezea. Hata kama unasogwa aje, tafadhali na kuomba usiachane na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama unakimbia ukilia, ulie ukiwa ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Whatever we do, tuwe ndani ya Mungu. Na wakati hawa the two priests walikuwa na Daudi, Daudi aliwaambia, ninyi rudisheni sanduku la agano kule Yerusalemu. Kwa sababu gani? Mungu akinipenda, Mungu akinijalia, ataniregesha na nitarudi nione hili sanduku la agano na nione mahali linakaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi alikuwa anataka uhusiano wake na Mungu uendelee. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So akawaambia ninyi murudi, na akawaambia nitakuwa nikigoja ripoti kutoka wapi? Kutoka kwenu. Bwana asifiwe. Daudi anakimbia, yeye anaenda, lakini anagoja ripoti itoke wapi? Katika hekalu la Mungu kule Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na akajiandaa vizuri, akawaambia mrudi na wale wana wenu. Bwana asifiwe. Mrudi na wana wenu Ahimaasi na Jonathani. Hao walikuwa young people, the Gen Zs of that time. The Gen Zs of that time hawakuwa wanapiga mfalme, lakini walikuwa wanakaa shojo wakati kutakuwa na habari ya kufikishia mfalme, ni nani atakimbia? It's the Gen Zs to go abie, wapeane ile ripoti, Mungu anataka hivi hivi hivi. Bwana asifiwe. Nataka kuambia Gen Zs, maisha yenu ndio inaanza, na bado si tunasema life starts at 40, na bado hata 40 hamjaiona kwa ubali. Maisha iko nini? There is a whole life ahead of you. Na ni vizuri tufanye ile what will take us and sustain us even as we go ahead. Bwana asifiwe. Yes, it is good because kile utapanda saa hii utafanya nini? Utavuna. Don't despise the humble beginnings. Why somebody remains humble even after God blesses you ni kwa sababu ya ile njia umepita. Bwana asifiwe. Yes, hiyo njia unapita, God is building capacity in you so that even when God will bless you, Hutakuwa unaona haya kurudi huku Macedonia, unasema hii madhabahu hapa ndio nilifanya nini? Nilibarikiwa. Si ni kweli? Yes. Na sasa Daudi ameenda, ameasha the high priest Zadok and Abiathar, na amewaambia mkae na hawa vijana, in case you hear any report, let me know that report. Na akaenda, akienda bado akilia, tunaambiwa katika 30 alienda akapanda mlima wa Olive, bado akilia, bado akiwa hana viatu, bado amejifunika kichwa kwa sababu alikuwa kweli anaomboleza. Lakini wakati alifika on top of the hill, Bwana asifiwe. Alipofika on top of the hill, there was a place of worship. Bwana asifiwe. Kuna mahali ya kumsifu Mungu. Katika hiyo njia unaenda, anaenda wilderness, ajui atatokezea wapi. Anapanda, anapanda, vile umepanda kwa mambo mingi imekusonga, lakini katika kupanda kwetu, tukifika pale juu, tunapata mahali ya kufanya nini? Ya kumsujudu Mungu. Tunapatana na Mungu wetu pale juu ya mlima. Bwana asifiwe. Haijalishi hiyo mlima unasikia iko na uzito mgani. Unafikiria mfalme akienda akilia, hata hajali watu wanamuona aje, na ni wale walikuwa wanamwambia long live the king. Na Sahidi anakimbia akifanya nini? Akilia hana viatu. Lakini alienda hiyo safari gumu mpaka akafika juu ya mlima. Na hapo juu ya mlima, Biblia inatuambia hapo alipata mahali katika kile kilele cha mlima, alipata mahali pa kuabudu Mungu. Na wakati alifika hapo kilele, mahali pa kuabudu Mungu, pakatokezea rafiki wa ukweli anaitwa Hushai. Bwana asifiwe. Nataka kuambia, sijui kama tunapatana. Katika lile njia unaenda, Mungu hata kuashiria uende tu, uende tu, uende tu mpaka uishe. Bwana asifiwe. Juu ya mlima kuna rafiki wa ukweli, Mungu hata kuasha ukiwa huna Hushai. Bwana asifiwe. Ule rafiki wa dhati wa Daudi alikuwa anaitwa Ahithofeli. Wakati mwanawe Absalomu alimgeuka, Ahithofeli alibaki na Absalomu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo marafiki zetu wengine wanafanya. Wanatugeuka wakati mambo yetu imefanya nini? Imeharibika. Wakati tumesongwa, wakati you need a shoulder to lean on. Wakati unataka mtu wa kukutia moyo, hapo ndio Ahithofeli wote wanafanya nini? Wanaondoka. Ahithofeli akiondoka, muashirie aende. Bwana asifiwe. Mwachilie aende. Hatuoni Daudi akitumania Ahithofeli. Mwathani agocwo. Hakumtumania hata kidogo. Instead, aliomba Mungu akasema, ile Mungu nakuomba ufanye mpango wa Ahithofeli usifaulu. Bwana asifiwe. I like the English one, it says, turn the counsel of Ahithophel into nonsense. Asifaulu. Lakini usiendee Ahithofeli. Sijui ni Ahithofeli wangapi wamekuasha na bado unasema ati unaumwa, nasikia vibaya, vile nilikuwa nimemtegemea, vile nilimsaidia mimi. Ahithofeli aashiriwe afanye nini? Aende. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikwea mlima kuna mahali ya kuabudu Mungu. Ahithofeli ni wa kukufanya usifike kilele cha mlima, na pale kilele cha mlima ndio kuko mahali ya kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Mahali ya kupatana na Mungu sio huku chini mahali Absalomu ako. Absalomu lazima akugeuke. Lazima mbwa mwitu wawe wakali ili ukatokezee uende ukwee mlima wa Bwana. Ukifika kilele unapata mahali ya kuabudu. Bwana asifiwe.
Na hapo ndio unapata Hushai. Hushai mwenye atakusaidia. Bwana asifiwe. Because Hushai ndiye aliteremuka na akaenda akawa ndiye atafanya ule uamuzi ama yale maneno ya Ahithofeli isiwe ya kukubalika na Absalomu. Bwana asifiwe. Hata wakati unasikia umesongwa na maneno, Mungu hatakuacha peke yako. When you are feeling that things are so difficult and you don't know even where you are going, because hata Daudi alikuwa anaambia Itai, usiende na mimi because hata mimi sijui mahali naenda. Bwana asifiwe. When you cry and cry as you are going along, hata watu wakikuona hawakutamani. Bwana asifiwe. When the future seems uncertain, there is hope on top of the hill. Katika kilele cha mlima, Bwana asifiwe, kuna matumaini kwa sababu kuna mahali ya kuabudu Bwana. Usikate tamaa. Bwana asifiwe. Tuendelee kila mmoja wetu kukwea mlima. Tuendelee kukwea mlima hii. Umeombea watoto wako, umeomba, umeomba na unaona kama hakuna kitu inafanyika. Biashara imeendelea kusolota, kusolota, unaona unashindwa hata ni nini nafanya. Tuendelee kukwea mlima. Tukifika kilele, Bwana asifiwe, na hatupandi tukicheka, mnaona hata Daudi analia. Bwana asifiwe. Tukifika kilele, diposa tutaona na tupatane na marafiki and we will be able to trust again. Bwana asifiwe. Hata wakati Daudi alikuwa hata mtoto wake amemgeuka, alipopanda katika hiyo mlima alipata Hushai, na Biblia ilituambia that Hushai was a trusted friend. Bwana asifiwe. Ni tu katika mlima wa Bwana. Tusikate tamaa, tusikae huku chini kila wakati una complain ati wananionea, ati wanafanya nini, wananisema, wanafanya nini. Lazima usemwe ili ukatoke. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikaa katikati ya Ahithofeli na Absalomu hutapatana na Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tufukuzwe. Nĩ nginyagia irima ritũ rĩgaikio ndogo. Bwana asifiwe. So that we get uncomfortable. Tunaenda wakati hatujui mahali tunaenda, ndipo tunakwea mlima wa Bwana na tunapatana na Bwana. We are able to connect with people again. Bwana asifiwe. Daudi hakuweka tumaini lake kwa mtu yeyote. Daudi aliweka tumaini lake kwa Mungu, na ndiposa alikuwa anaambia Sadok na Abiathar, nitaenda nikiwa kule jangwani, nitakuwa na goja mupate habari na munitumanie. Kwa sababu gani? Hao ndio wamebaki Yerusalemu katika hema la Bwana, ndio wamebaki na saduku la agano. Bwana asifiwe. So what am I saying today? Nasema kuna watu na kuna mambo itakuwa it is not working for you. In your life lazima kuwe na Absalomu. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na Ahithofeli. Ukienda usome hilo somo, kuna mwingine anaitwa Ziba, yule alikuwa anaenda anaharibia this, I think he was Mephibosheth, the son of Saul. Anamharibia jina, anaulizwa, where is Mephibosheth? Anasema huyu alibaki huko. Alibaki huko. Na sasa Mefiboshethi alikuwa hata kiwete, hangeweza kukibizana na wale walikuwa anakibia. Lakini Ziba anasema alibaki huko, na Daudi anamwambia vitu zote za Mefiboshethi ni zako. Kuna wengine watakuwa Shimei. Shimei wakati anaona Daudi anaenda akilia, anaomboleza, anachukua mawe, anamrushia. Nani alikuwa mfalme na sio ati ajui, hata anamtusi. Bwana asifiwe. Kuna wale watafurahia siku yako ya kuwa na shida. Bwana asifiwe. Lakini hao usiwajali. Usiwajali kabisa. Kwa sababu gani? Kuna wale Mungu atainua na watasimama na wewe. Bwana asifiwe. Atainua Itai, hata kama Itai ni refugee, hata kama ni foreigner, Mungu atainua Itai, atakwambia tunaenda na wewe, hii safari sifanyi nini? Sikuashirii, nitasimama na wewe. Bwana asifiwe. Atainua Sadok the high priest. Bwana asifiwe. Na hata Ahimaasi atawainua, na hao watoto wao Sadok na Abiathar atawainua, na ainue Jonathan na Ahimaasi, wale watakuwa wanaweza kimbia na wakujulishe kunaenda aje. Bwana asifiwe. Atainua Hushai, ule atakuwa rafiki wako wa karibu na atakusaidia katika vita. God will not leave you to perish in the difficult situations you are going through. Bwana asifiwe. Huko peke yako, angalia vizuri. Angalia vizuri. Kama unajisikia unataka kukata tamaa, angalia vizuri, kwa sababu Itai yako tu karibu. Ni wewe pengine vile unaenda ukilia, umejifunika, hata Itai humuoni. Unaona hata Daudi alikuwa anamwambia rudi, usiende na mimi, sitaki mzigo. Bwana asifiwe. Itai tuwalete karibu ili tukaweze kuenda hii safari. Bwana asifiwe. Because Mungu hata kuwasha bila Itai wa kukusaidia wakati wako wa majonzi. Bwana asifiwe. Mungu hata kuwasha bila Sadoki na Abiathar, wale watakuwa wanakuombea. Bwana asifiwe. Mungu hata kuashiria, because he has said, I will never leave you, I will not forsake you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tukikwea hii mlima tunapatana na Hushai, na Hushai wetu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata tuashiria kamwe. Washeni tuwashe kuangalia usaidizi, msaada where we are not going to get it. Bwana asifiwe. Hata kama Daudi angetaka aje. Unajua Ahithofeli, mkisoma those chapters from 14 kuendelea hivi, Ahithofeli alikuwa ile the advice alikuwa anatoa, Biblia inasema akitoa hiyo ushauri ni kama Mungu mwenyewe alikuwa anafanya nini? Anaongea, kwa sababu alikuwa a great advisor to David. Bwana asifiwe. Lakini akamuashiria. Na unajua angesema sitafaulu bila huyu. Nataka kukuambia, angalia Yesu. Angalia Yesu. Safari imekuwa nzito, tusikate tamaa. Bwana asifiwe. Tusikate tamaa. Bado tushikilie. Tushikilie kama the four lepers. Walisema tukikaa hapa tutafanya nini? Tutakufa. Tukirudi kule nyuma tutafanya nini? Tutakufa. Kule nyuma hakuna kitu. Watu wanakula mafi ya dutura, watu wanakula vichwa vya punda, wamama wanakula watoto. Huko unarudi ukafanye nini? Bwana asifiwe. Hakuna nafasi. Kule tumetoka, tumefanya nini? Tumetoka. Tuangalie mbele. Tuangalie Yesu. Bwana asifiwe. Tushikilie neno la Bwana, kwa sababu neno likasema kesho wakati kama huu. Bwana asifiwe. Kesho. Na ndipona nimekuja kuambia mtoto asikuliwe leo, tuseme ni kesho, kwa sababu kuna matumaini. Katikati ya leo na kesho kuna matumaini makubwa, na Bwana atatukujia. Bwana asifiwe. Desperate times, they call for faith. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na imani. Na tukaona yule mwanamke yule alikuwa anatokwa na damu, alipata imani. Hata kama alikuwa amesuguka, fedha zimeishia kwa daktari. Madaktari wa siku hizo walikuwa kama madaktari wa Kenya. So ni kama kuna daktari hapa, kwa sababu wakiona wanaona hapa kuna pesa, si ndivyo? Si the patients wamekuwa kama ni vizima. Hey, si ni kweli? Githima gitareka atia? Gitarahwa. Mwathani agocwo. Ona mutumia ni atuikite gathima gatagwika atia? Akaenda huku, akaenda huku, akaenda huku. Bwana asifiwe. Lakini hakukata tamaa. She never gave up on faith. Bwana asifiwe. Alisema nimejaribu daktari, wacha nijaribu imani. Bwana asifiwe. Na wewe umejaribu yote, na kusihi ujaribu nini?
Ujaribu imani. Na wakati alijaribu imani, Bwana asifiwe, akapenya. Unajua saa zingine tunafikiria kwa sababu tuko na imani mambo itatupata tu mahali tuko. Hey, unakaa hapa unaomba, unaomba, mimi niko na imani kubwa, pesa sikuje sianguke. Haifanyikagi hivyo. Huyu mwanamke alikuwa na imani, akatokezea mahali alikuja, akaenda akapenya kwa umati, akafinyana na watu mpaka akafanya nini? Akashika Yesu. Bwana asifiwe. Wakristo, kuna kazi yetu ya kufanya. Tusikae chini alafu tunasema ni imani tuko nayo. Bwana asifiwe. He, Ngai ti Ngai wa igũta. Asha, Bwana asifiwe. Lazima kuna ile nitafanya na Mungu anafanya nini? Ananikujia. Wakati huyu mama alifinyana na umati, hataki kujua, wanasemaga asiwakaribie kwa sababu anatokwa na damu. Bwana asifiwe. Anafaa akae mbali, yeye hakujali. Akafinya akapenya mpaka akashika Yesu. Wakati alishika Yesu ndipo walijua kuna mtu kama huyo mwanamke alikuwa katikati ya huo umati. Bwana asifiwe. Lazima tuendelee na imani yetu. Tuwe watu wa imani. Mahali tuko kama nchi yetu ya Kenya, kunataka watu wa imani. Watu wa imani ndio tu wataishi na watajua vinono sitakapokuja, na dipoza watakula vinono. Bwana asifiwe. Hey, there is a place, I think it's in Proverbs or Ecclesiastes, inasemaga a live dog is better than a dead lion. Bwana asifiwe. A live dog is better than a dead lion. Unajua hata tukisikia tumekasirika na tuko na nguvu na tuende na tuseme, kwa sababu tunajua sisi tumefanya, tumefanya, tumefanya. Bwana asifiwe. There comes a time a dog is better than a lion, and that only comes when the lion is dead. Bwana asifiwe. Wazazi, tuongee na watoto wetu. Hatutaki hata wale hawakuenda shule, hata wale hawajui kitu, ikawa siku moja tutakuwa tunaona mwenye hakujua kitu ni afadhali. Bwana asifiwe. Tunataka wakati when the good comes, we pray that we are going to see that good. Bwana asifiwe. Na sio sisi tu, ni sisi na uzao wetu. Bwana asifiwe. Yes, because everything the Bible tells us, everything should be done with moderation. Mwathani agocwo. Tufanye ile tunafanya, lakini tunajua mahali tutakanyaga break. Si ni kweli? Yeah, si ni kweli? Yes, msinirudishie na nguvu, lakini hiyo ndio ukweli ya mambo. Bwana asifiwe. I am not talking politics, mimi naongea ukweli that everything should be done with moderation. Moderation, so that a dog will not be better than a lion. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So, desperate times, we have said they call for faith. Desperate times calls for obedience. Bwana asifiwe. And desperate times calls for us waiting upon the Lord. Because ile tu itakukwamua, it is divine intervention. Bwana asifiwe. It is divine intervention. Huyu mama alikuwa amesuguka kote, hakupata jibu. Lakini when there was divine intervention, she was healed. Bwana asifiwe. Wale wenye ukoma hawakuwa na miguu wangevaa viatu vile nilisema asubuhi. Lakini when God intervened, Bwana asifiwe, hiyo miguu that were formless. Bwana asifiwe. The formless legs walisikia, adui alisikia nini? Mgurumo, ni kama gari za vita zinafanya nini? Zinakuja, and they were just four lepers. Bwana asifiwe. That is what our God is able to do when there is divine intervention. Bwana asifiwe. Yes, katika hata hii wakati wa Daudi, ile ilimregesha Yerusalemu, it was divine Intervention. And that is why he was saying he didn't want to disconnect from the temple in Jerusalem. Anaambia the priest, edeni mwende kusikiza, mkipata habari mfanye nini? Munipashe. Bwana asifiwe. Let us not lose our faith. Let us remain faithful to God. Imefika wakati Ukristiano hauonekani kama uko fashion. Bwana asifiwe. Wanasema mnaenda mnaambiwa you are brainwashed, you are what? Bwana asifiwe. Lakini choose Jesus. Because when there is divine intervention, things are never the same again. Mwathani agocwo. Utasongwa na maneno itasukusukuma ikusukume. Niko hapa kutangaza, haitakumaliza. Haitakumaliza. Bora tu uwe mtu wa imani. Bora tu uwe mtu wa kutii. Bora tu uwe mtu wa kuita Bwana. Bwana asifiwe. Don't disconnect from the covenant box, because that is what was holding the presence of the Lord. Today we may not have that covenant box, but we have Jesus. Remain connected to the Lord. Remain connected. Bwana asifiwe. And that is why we sang and said, liko lango moja wazi. Bwana asifiwe. The door is still open. Mwathani agocwo. Let us connect with the Lord. At such a time, wale tu wataishi kuona the goodness of the Lord in the land of the living ni wale watamtegemea Mwokozi. Bwana asifiwe. Na nikimalizia katika somo letu la pili likasema ni afadhali hata kama mabaya itatokezea, afadhali you suffer when you have done good, isn't it? Yes, because ilisema whoever wants to enjoy life and wishes to see good times must keep from speaking evil. Bwana asifiwe. Si tunataka hiyo mazuri ikikuja itupate. Let us keep close to the Lord. Let us hate sin. Bwana asifiwe. Because mazuri inakuja. God has a word for this nation. And this one will not be thwarted by the Gen Zs. It will not be thwarted by the politician. It will not be thwarted by whoever, because our God is a covenant-keeping God. Bwana asifiwe. Wacheni tuangalie Mungu. Na mwenye anajua kuomba, akwe hii mlima, tukifika kilele, Bwana asifiwe. We are getting our God is there for us, and we are going to enjoy the goodness of the Lord in this land of the living. Na tusimame. Kumtegemea Mwokozi kwa kutamu kabisa, kubali neno lake nina
Utamu kukubali neno lake nime.
moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Twakushukuru Mungu wetu na Baba wetu. Kweli tunataka kukutegemea wewe tu. Daudi alikutegemea, na alipokwea mlima akapanda, akapatana na mahara pa kukuabudu, akapatana na your presence. Hata nasi Bwana tutakwea mlima, we are not going to give up, oh God, because we want to meet with you. We are not going, Father Lord, to get disconnected from you, Lord, because we know that you hold the solutions to our issues, oh God. We are not going to give up, O King of all glory. No matter how tumesongwa na maneno, bado tutashikilia kwako. Kama yule mwanamke aliyokuwa anatokwa na damu, akajua kweli suluhisho lake liko kwa Yesu. Kama wale wenye ukoma wanne walisema hatutakaa hapa, tutaenda kule kwa madui zetu, pengine tutapata usaidizi. Na wewe ukawasaidia Bwana, ukaongeza nguvu, ukaongeza mgurumo kwa nyayo zao. Tunajua utatusaidia. Utasaidia nchi yetu Bwana.
Utasaidia our young people, O God of glory. Utatusaidia kama wazazi, utasaidia watoto wa nchi. Utasaidia kanisa lako Bwana. Daudi alipokuwa na shida, oh Bwana, aliangalia wale the priest walikuwa ndani na kanisa kwa sababu alikuwa anajua kuna suluhisho. Twakuomba Bwana tukawe kanisa itakuwa la kutegemewa na kuangaliwa kama kanisa la kulete suluhisho. Twakuomba Bwana ukatunemeheshe Bwana. Twaomba Bwana that your grace is going to be sufficient, O God. We are not going back where we have come from, O God, because there is nothing good there, Father. We are not staying where we are, oh dear Father, because we are going to die. We are coming to you, our Father. We are taking a step of faith, like the way the lepers took a step of faith, the way this woman with the issue of the blood took a step of faith. Oh God, we refuse, oh dear Father, Lord, to be concubines, oh Father, who are going to be left behind as we are moving together with you, our Father and our God, because you will help us, oh God. I pray for whoever is in this church, oh God. Huwezi ukaleta neno lako bure Bwana. Mwenye amesongwa ako karibu kukata roho Bwana. Na mnenea wema wako Bwana. I'm speaking grace, oh dear Father. Grace to move on, oh God. Grace to go up the hill, oh dear Lord Jesus. Oh Father, this day, God, we are saying you are coming through for us, oh God. Because you are going to give us the Ittais who are going to encourage us to move on. Oh, Father, you are going to give us Abiathar and Zadok, oh God. Wataendelea kutuombea, oh God. There will be Ahimaaz and Jonathan who will be relaying the messages to us, oh God. Oh, Father, and we are going to have a relationship with you, Jesus, our Hushai in times of need, oh God. Our good friend all the time, oh dear Lord. We honor you, Lord, and we give you praise. And as you do it at our individual level, God, you will do it at the national level, Father. There is an time for this nation. There is the Abiathar and Zadok for this nation, oh God. They will never leave your presence, oh God, until, Father, the message has come. And Jonathan and Ahimaaz has taken the message, oh God. We honor you, Lord. We honor you, Father, because as a nation, we are going to get to the top of the hill, where there is where we are going to worship you, Father, where your presence will be, Lord, and where we'll have a good fellowship with you, Jesus. Oh God, we honor you, Lord, and we give you praise. Oh, we honor you, and we are happy, Father, to be called by your name. For we do pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen, amen. God bless you.
Asanti Elder, mahubiri tumeyasikia. Mimi umenihubiria. Nasema Mungu akubariki na kuongeze mengine mengi ya kutupea. Tumekuja mwisho wa ibada yetu ya Kiswahili, lakini Injili inaendelea. Ni ibada ya Kiswahili imeisha, Injili inaendelea. Aliyekuwa akiwaongoza majina ni Eileen Njega na nimeokoka. Elder.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũkĩũria ũcio ũngĩ kana gaku ũkwenda tũkarĩa ũmũthĩ kana nĩ rũciũ. Na akwĩra arenda mũkarĩa ũmũthĩ, ũmwehutĩre. Na ũcoke ũkĩmũrie atĩrĩrĩ, we wĩ mbũri kana wĩ aca? Etagwo atĩa? Nĩ na Gĩkũyũ kĩega kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Wolf ĩtagwo atĩa? Nĩ njũi?
Haya, toria mwenzako, we nĩ mbũri kana nĩ njũi? Na ndũkamũrore ũthiũ tondũ wahota gwĩkora ũringĩtwo ikobi. Na ti niĩ ndĩroria, ti Elder Rezi ũroria, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroria. Elder, asante sana for that timely message. Nĩ twakena na twaigua tũrĩ encouraged that we need not to give up. There is hope. Tomorrow will be better than today. Tusimame. Tuambie mhubiri wetu aje na situfanye hivyo. Ubariki, ubariki, abariki, ubarikiwe sana. Asanteni sana, wacha tupate kuomba. Mungu Mwenyezi, tuko mbele yako adhuhuri njema, tukikusifu, tukikuinua, tukisema hakika unastahili, unastahili kuabudiwa. Asante Mungu, maana umekuwa nasi tangu asubuhi. Tumeona ukituongoza, tukisikia neno lako, na Mungu wetu na Baba yetu, twaomba utusaidie kutenda kulingana na neno lako. Tusije tu tukawa watu wa kusikia, bali hatutendi kama vile unataka tutende. Ni asanti, maana neno lako limetutia nguvu. Wale walikuwa chini, Mungu wetu umetuinua, na kweli umetuelezea ya kwamba kesho itakuwa nzuri kushinda leo. So long as we continue trusting in you. We thank you most sincerely, Lord, because you are such a loving and caring God, that even when we are about to give up, you come and uplift us. No wonder your word has told us that you are there to take care of us and that you never leave us nor forsake us. Lord, may you continue walking with us. May you continue protecting us. And above all, may you help us to always lay our trust in you. Father, as we walk out of this sanctuary, may you dismiss us with your peace and with your love. Watu wako Bwana wako na mahitaji mengi. Tunapotoka kwa ukumbi huu, Mungu wetu, tunaomba upate kukutana na mahitaji ya kila mmoja. Wabariki na wainue wale wako chini, Mungu wetu, uwape matumaini. Hili ni ombi letu la imani. Tunapoanza wiki ingine mpya, sisi hatuwezi bila wewe. Twaomba uende nasi, utushike mkono, tukipatana siku ya Jumamosi. Tutakumbuka kukuinua na hata kusifu jina lako. We worship you and we adore you because we have no other God apart from you. This is our prayer of faith. In Jesus' mighty name we pray and give thanks. Grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Wakirudi pale Kenyatta Road waseme nini? Na ti kwĩyugithia. Mwathiĩ kũrĩa mũmageithie, mkipata nafasi tena tutawakaribisha zaidi na zaidi. Thank you so much.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana, amen. Nina siri naye Yesu,